Uko njema?
Niko vizuri kabisa, yani niko zaidi ya madhubuti.
Zaidi ya madhubuti, kwa maana imezidi kiwango kipi?
Yani kwenye kila kitu kuna, unajua ukiwa unasoma Kiingereza eh? Ukiwa unasoma Kiingereza kwenye level ile ya kufanya, yani unajua kuna comparative afu kuna superlative. Yani kuna kitu kuwa important afu kuna more important afu kuna the most important. Sasa kuna kuwa vizuri unasema I'm good. Oh, I'm feeling better. I'm feeling the best. Kwa hiyo yani ndio maana nakwambia niko zaidi ya madhubuti. Yani kile kiwango cha juu kabisa ni cha kuwa sawa, cha kuwa vizuri.
Nini kimekufanya mpaka uwe zaidi ya kuwa vizuri?
Kwanza kuwa mzima. Kwanza kuwa mzima, mzima wa afya, lakini pia kuendelea kutimiza majukumu ambayo yananifanya niendelee kuitwa Alwatan ni jambo pia ambalo linanifanya niendelee lakini pia kuwa kwenye ardhi ya Madiba, kuwa Afrika Kusini tena Pretoria. Unajua kuna tofauti ya kuwa Afrika Kusini afu ukawa sijui huko vijijini vijijini huko ndani ndani huko Rustenburg sijui wapi wapi huko Rustenburg huko ndani ndani. Lakini huko Pretoria, yani huko makao makuu ya nchi. Kila kitu kiko shwari kabisa. Kwa nini usiwe madhubuti? Kwa nini usiwe vizuri? Kwa nini?
Wananchi wametuleta huku bana.
Ya, na unajua kila kitu kina sababu yake. Kuna uwezekano ikawa Jeni umeenda sehemu nyingi sana kwa sababu zako binafsi, lakini ni ukweli usiopingika kwamba kuwa kwako Afrika Kusini kwa sasa, ukiacha Mpenja TV kukuleta, sababu ya wewe kuja hapa ni wananchi Young Africans ndio ambao wamekufanya sasa hivi uwe Afrika Kusini. Wengine waliofanya uwe Afrika Kusini ni CAF na ile draw yao ya kuwapanga wananchi na Mamelodi. Vinginevyo kama wangekuwa wamewapanga labda na ASEC Mimosas, sasa hivi ungekuwa Ivory Coast. Au kama wangepanga na Petro de Luanda, sasa hizi pengine ungekuwa Luanda, Angola. Lakini draw kuipanga Young Africans na Mamelodi Sundowns ndio kumefanya sote hapa tuwe Afrika Kusini na Pretoria.
Toka umefika hapa ni kitu gani ambacho kinazungumzwa sana kuelekea huo mchezo Mamelodi Sundowns wakimkaribisha Yanga Sports Club ambao ni mchezo unachezwa leo mkondo wa pili, robo finali ligi ya mabingwa Afrika?
Sare imewashtua sana. Sare ya bila bila imewashtua sana Wasauzi. Yaani katika vitu ambavyo hawakutegemea na hawakutaraji kabisa vingekuwa ni Mamelodi Sundowns kucheza mechi bila kufunga goli lolote, wakiwa na timu ambayo ina kila aina ya mchezaji, wana Ribeiro, wana sijui Teboho Mokoena, wana Peter Shalulile, lakini wakashindwa kufunga goli katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni jambo ambalo limewashtua na limewafanya waiweke Yanga kwenye mjadala na kuidiscuss hii ni timu ya namna gani, mbona hatujazoea hivi. Unajua, wakiangalia Mamelodi yao jinsi ilivyo na investment waliofanya, kuna wachezaji mpaka bilioni 3, milioni 10, afu wakaiangalia Young Africans. Kwa hiyo wakifanya ratings wanakuta kwamba Yanga ni timu fulani hivi, yani iko daraja fulani la kati, lakini Mamelodi iko juu sana kulingana na wachezaji ambao wanao, wana wachezaji mpaka kutoka Amerika Kusini na wapi. Kwa hiyo wanaamini kwamba ni timu ambayo inaweza kufanya lolote dhidi ya timu yoyote ile. Sasa kupata ile sare ya bila bila kukawafanya sema jamani vipi? Mbona ni vipi? La sio kwamba bila bila tu na wakakoswa. Mzize kawakosa mara mbili. Kwa hiyo wakaona hii kitu hapana. Kwa hiyo hata ukikutana nao huku ukipiga piga nao story, okay, have you come with Yanga? Oh, that club from Tanzania? That club is very dangerous. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba wanacheza na timu hatari, wanacheza na timu hatari, unajua, na wanaweza kumention mpaka mchezaji mmoja mmoja, wanajua kwamba timu ina Max Nzengeli na Aziz Ki. Wanajua.
Wasikia wakiwataja Max Nzengeli na Aziz Ki.
Yani wewe si umemwona Roland Mokoena kwenye press anamtaja sijui Mudathir Yahya, anamtaja sijui Max, anamtaja sijui Musonda. Huko mtaani kwenyewe pia mashabiki wanajua kwamba Young Africans ina mtu anaitwa Mudathir Yahya. Wanajua kwamba Young Africans ina mtu anaitwa Kennedy Musonda, ina Stephane Aziz Ki. Wanajua kabisa kwamba hii timu ina Pacome Zouzoua, wanajua. Kwa hiyo hii yote ni kile kitu ambacho kimefanya Young Africans kuonekana tofauti, hasa katika michuano hii ya Ligi ya Mabingwa msimu huu. Na hasa pia kingine ambacho kimewashtua na kuifanya Yanga endelee kuwa kwenye mijadala yao ni kuona Young Africans imefuzu katika kundi ambalo yani hawaamini kwamba hii Yanga imetoboaje hapa kwenye timu ambayo ina Al Ahly, ina CR Belouizdad, ina Medeama. Wametoboa toboa vipi hapa? Yani CR Belouizdad wanatoka mashindanoni, hawaingii group stage, wanaingia Young Africans na Al Ahly. Kwa hiyo ni kitu pia ambacho kimewashtua, wameshtuka, na kushtuka kwao sio kwa bahati mbaya. Kwa hivyo story ambazo zinapigwa kuhusu mechi ni nyingi sana. Leo asubuhi nilikuwa napitia pitia kwenye magazeti ya Afrika Kusini, Daily Sun, Citizen na magazeti mengine.
Kikubwa ambacho nikiandika, of course kuna story tofauti tofauti, kuna ambao wameandika kuhusu kile alichokizungumza kocha Mokoena kwenye press conference ya jana, jinsi gani ambavyo anaingia kwa tahadhari kwenye mechi kuhofia kukutana na kile ambacho alikutana nacho msimu uliopita dhidi ya Wydad. Walipata sare 2-2 dhidi ya Wydad Casablanca na ikawaondoa kwa sababu kule Morocco walitoka bila bila. Kwa hiyo ikawaondosha kwa away goal. Sasa Mokoena jana akasisitiza sana kwamba hawataki kurudia kile ambacho kiliwakuta msimu uliopita. Kwa hiyo wakaandika story hiyo kwa mapana sana, lakini kuna ambao walikuja wakaandika kuhusiana na kurejea kwa Themba Zwane na wakaiweka hiyo return ya Themba Zwane kama ni kitu ambacho kinakwenda kuboost kwa kiasi kikubwa sana kikosi cha Mamelodi Sundowns, na wengine wakaenda mbali kwenda kuzungumzia kwamba ni wakati sahihi kwa Mamelodi Sundowns kuingia nusu finali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lakini bado ukiingia ukidig ndani, ukienda kusoma ndani in details, unakuta kwamba hata waandishi wenyewe pia wa highlight wachezaji kadhaa wa Young Africans ambao wanaamini wanaweza kuwa ni threat kwa Mamelodi Sundowns katika mchezo wa leo. Kwa hiyo story ni nyingi, yanayozungumzwa ni mengi kuhusu mchezo, lakini pia yanayozungumzwa ni mengi kuhusu Young Africans kama Young Africans in particular, na bila shaka hii inatengeneza ukubwa wa mechi hii na inatengeneza mazingira ya kuona mechi hii bado ipo katika namna ambayo kila mmoja ana nafasi, kila timu ina nafasi ya kwenda katika hatua ya nusu finali.
Lakini kwa upande wako wewe sasa, maoni yako ni yepi kuelekea mchezo?
Kwa upande wangu mimi naiona Mamelodi ikiwa kwenye pressure zaidi, kwenye pressure kubwa sana. Yani kwenye pressure kwa sababu kwanza wanapita katika daraja ambalo ama katika kikwazo ambacho kinafanana na walichopita msimu uliopita, japo ilikuwa ni kwenye nusu finali. Nilikwambia hiyo scenario kwamba waliondoshwa na Wydad hapa, na magoli mawili waliyopata Wydad hapa Pretoria ndio ambayo yaliwaondosha Mamelodi, japokuwa sare ya 2-2 ndio matokeo yaliyopatikana ya mwisho, lakini away goal ikawa disadvantage kwao, wakatolewa. Sasa wametoka sare ya bila bila Benjamin Mkapa, wanakuja kucheza mechi nyumbani, ni lazima wawe under pressure kwa sababu goli lolote watakalopata Young Africans wao inalazimu kupata mara mbili. Yaani kama ikitokea Yanga wana score, ni lazima wao wafunge magoli mawili, mechi ishe 2-1. Yanga wakipata magoli mawili inawalazimu wao kupata magoli matatu au zaidi ili waweze kuqualify. Otherwise safari yao inakuwa imeishia hapo. Kucheza katika hayo mazingira yanakufanya wewe ukiwa kama timu ya nyumbani, kama ikitokea umecheza dakika 30 au 35 bila goli, pressure inaongezeka, unakuwa frustrated. Kwa hiyo unamtengenezea opponent mazingira ya kukaa na kuwa calm na kutulia na pengine kukudhuru, kwa sababu ile namna ambayo ulikuwa unaingia ama approach yako ulikuwa unaingia ya kutafutia magoli, utaenda sasa kwenye panic mode, utaanza kushambulia tu, kuweka akili ya kushambulia peke yake, unaacha mianya. Yanga are very good in counter attacks, watakudhuru kupitia Musonda, watakudhuru kupitia Augustine Okrah kama atacheza, watakudhuru kupitia akina Stephane Aziz Ki na kina Mzize. Kwa hiyo hiyo pressure wanaifahamu kabisa Mamelodi, na ndio maana akili yangu inaniambia kwamba Mamelodi watafanya kila wawezalo kuhakikisha kwamba wana force kupata goli mapema ili kuifanya mechi itulie. Lakini pia kupata goli moja hawapo kwenye comfort zone, kwa sababu kama ikitokea Yanga wanasawazisha, they are out. Kwa hiyo lazima watafute magoli ya kuwafanya angalau wawe kwenye comfort zone. Lakini kwa Young Africans nao pia wanaweza wakawa na the same approach, kwa sababu wakipata goli wanakuwa more comfortable na wanaongeza pressure kwa opponent, kwa sababu ni lazima wafunge magoli mawili Mamelodi ili kuweza kuondosha Young Africans. Kwa hiyo ni mechi ambayo ipo katika mazingira fulani hivi delicate, lakini Mamelodi Sundowns wapo kwenye pressure kubwa sana dhidi ya Young Africans kuliko hata Yanga walivyokuwa kwenye pressure dhidi ya Mamelodi.
Moja kati ya posti zako ambazo umeposti siku ya jana, niliona huko uwanjani ambao Loftus, ambao ndio uwanja utakuwa kutumika kwa ajili ya mechi. Katika comments nilizokuwa nazisoma pale, kuna watu walikuwa wanauliza vipi huo uwanja ni kweli mzuri au watu wanazingua bwana? Ni rafiki kiasi gani kwa upande wa Yanga?
Yeah, ni uwanja ambao unaweza ukawa rafiki kwa Young Africans. Yeah, japokuwa ni uwanja ambao Mamelodi wameuzoea, ni uwanja wao wa nyumbani wanacheza kila siku, lakini kwa jinsi ambavyo hali ya pitch ilivyo, unajua Loftus ni multi sport stadium, ni uwanja wa michezo tofauti tofauti, hasa rugby inachezwa pale, na hata sababu ya jana Young Africans kufanya mazoezi saa 10 kwa saa za hapa ilikuwa ni kwa sababu hawezi kufanya mazoezi ule muda exactly wa mechi wa saa 2 usiku, kulikuwa kuna mechi ya rugby inachezwa pale. Kwa hiyo ndio maana wakalazimika kufanya mazoezi mapema. Kwa hiyo uwanja ambao unachezeka na unatumika kwa michezo tofauti kwenye pitch, ku maintain ile pitch huwa ni kitu kigumu sana. Sasa jana tulikuwa tunapita kwenda kuangalia na hata kocha Gamondi akashangaa sana kwa sababu ni mtu ambaye yani he used to be here, kwa hiyo anajua mazingira ya Loftus pitch ilivyo. Akashangaa, how come hii pitch imekuwa hivi?
Sasa unakuta majani hamna kabisa, yani wengine unakuta majani machache, kuna sehemu unakuta majani yamekuwa sana. Yani haupo katika ile standard kama ambavyo tunaona Benjamin Mkapa jinsi ilivyokuwa kama godoro fulani hivi, haupo vile. Kuna sehemu ambazo udongo unaonekana kabisa. Na ni udongo ambao mimi nilikuwa nafikiria kwamba sasa kama inanyesha mvua, Mungu wangu, inakuwaje? Yani kama inanyesha mvua yani inakuwaje? Ndio maana mtu anauliza, mbona kama CCM Kambarage? Unajua yani kutokana na ile hali ya pitch jinsi ilivyo. Of course mimi yani niliangalia kwa karibu, nikajaribu kupita maeneo kadhaa, nikaona kabisa kwamba ubora wa pitch sio ule ambao ulikuwa unasifiwa mwanzo kwamba Loftus Stadium ni miongoni mwa viwanja bora vizuri South Africa, lakini kwa eneo la kuchezea, kwa jinsi ambavyo tumeona jana, of course sio uwanja mbaya, ni uwanja mzuri na ni kama CAF wamepitisha, ni uko katika standard nzuri kabisa ya kucheza, lakini kwenye kulinganisha ubora no, kwenye hivi nilikuwa nakwambia, yani kwenye kucompare, kufanya hizo comparison, yani haufanani na ulivyokuwa Benjamin Mkapa, au haufanani pengine ulivyokuwa Cairo Stadium, haufanani pengine labda na ulivyokuwa FNB na viwanja vingine ambavyo vipo katika level hiyo, katika eneo la pitch. Ila kwa ukubwa ni uwanja mkubwa, watu zaidi ya 50,000 wanaweza kuingia, wana viti, yani ni all seated stadium na wana yani kila kitu, yani infrastructure zao na nini, tunnels na vitu vingine, decorated stadium, yani uko very superb. Lakini eneo la kuchezea ndo eneo ambalo watu walikuwa wanatilia mashaka, na kila mtu alikuwa akifika pale, anajiuliza, bwana, hii ndio pitch ambayo tunacheza kesho. Lakini kutokana na culture na jinsi ambavyo Young Africans walivyozoea kucheza kwenye viwanja vya aina tofauti tofauti, kama Yanga imecheza Jamhuri na inapata matokeo mazuri ya ushindi, kama Yanga inacheza labda tuseme uwanja wa Sokoine Mbeya na inapata matokeo ya ushindi na wanacheza comfortable na falsafa yao ya kucheza mpira chini, how comes washindwe kufanya vizuri katika uwanja huu? Kwa hiyo unaweza kuwa ni uwanja rafiki kwa Young Africans, lakini pia size ya uwanja ni ndogo. Yani size ya uwanja ni ndogo kutofautisha na Benjamin Mkapa, yani in terms of size ni mdogo Loftus. Sasa uwanja mdogo kwa timu ambayo inacheza compact ni advantage kwao. Yani kwa timu ambayo inacheza kwenye low block ni advantage kwao kwa sababu mianya inapungua. Hapo nimezungumza ki technical sasa. Nimezungumza tactically sasa hapo. Unaelewa? Kwa hiyo inaweza ikawa ni advantage kwa Young Africans kama itawalazimu kucheza compact kama walivyocheza kule, kucheza kwenye low block, waruhusu wacheze kwenye eneo lao, lakini wao wasubiri waje na wacheze kwenye counter attacks. Inaweza ikawa ni more advantages kwa Young Africans kwenye mechi ya leo.
Sawa, tuzungumzie kuhusiana pia na kina Aucho Yao pamoja na Pacome Zouzoua ambao katika mchezo wa mkondo wa kwanza walikosekana kutokana na majeraha ambayo waliyapata. Wengi wanazungumza wanasema kwamba inawezekana wangekuwepo wao basi Yanga wangeumaliza mchezo kule kule nyumbani. Vipi kama wasipocheza hata katika mchezo huu wa leo, kuna namna ambavyo unaona Yanga huenda kaenda kuathirika?
Yanga, unajua kula ugali mtupu unashiba. Yaani unashiba vizuri tu. Lakini kula ugali na nyama au samaki na nini unashiba na una enjoy. Yani kunakuwa kuna yani unajua kuna utamu alafu na shibe ndani yake. Young Africans wanaweza kushinda mechi wakiwa bila mchezaji na mchezaji yoyote yule. Yaani wanaweza kwenye absence ya mchezaji yoyote Young Africans wanaweza kushinda mechi, na kwenye presence ya mchezaji yoyote wanaweza wakashinda mechi kulingana na kikosi ambacho nacho. Gamondi ana hiyo hazina kubwa sana. Na mfano mzuri reference ni mechi ambayo alicheza Benjamin Mkapa. Hakuna mtu alitegemea kama Mkude angecheza kwa performance ile, mtu ambaye alikuwa absent kwenye mechi nyingi ambazo amecheza hapa nyuma za kimataifa na za ndani. Lakini pia angalia kiwango alichokuwa nacho Mudathir throughout the season. Kwa hiyo nafikiri akiwepo Khalid Aucho ni nyongeza, it's an added advantage kwa sababu ni mtu ambaye ana experience na umemsikia hata kocha Mokwena amemzungumza. Akiwepo Pacome Zouzoua, of course kuna kitu kinaongezeka na Young Africans kwa sababu ya quality yake aliyokuwa nayo, talent yake aliyokuwa nayo, kasi, uwezo wake wa kumiliki mpira na kufunga ni kitu ambacho kinaweza kikawafanya Young Africans wawe na mechi rahisi zaidi attacking wise. Lakini kwa kikosi ambacho wanacho, no matter who anakosekana, yani hakuna sababu ya Young Africans kuwa wanyonge kwenye mechi kwa sababu tu eti hawana Pacome au kwa sababu tu hawana Yao Kouassi. Sidhani. Yani ni timu ambayo inaweza ikacheza katika mazingira yoyote yale na absence ya mchezaji yoyote ikawa haina impact kubwa kiasi hicho. Japo wangependa kuona kikosi chao complete kwa sababu kocha anapoingia na mpango kazi inategemea awe na nani na nani kwa ajili ya kuaccomplish mpango kazi wake. Kwa kuna namna ambavyo anaweza akalazimika kuingia na mpango kazi tofauti kwa sababu tu hana Pacome. Anaweza akalazimika kuingia na mpango kazi tofauti ambao pia ni mzuri kwa sababu tu hana Yao Kouassi. Lakini yote ikawa ni Young Africans na mipango kazi yote ikawa ni yenye kufanikiwa katika mechi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwenye upana wa kikosi cha Young Africans, naamini kwenye ubora wa mbinu za Miguel Gamondi, naamini kwenye mipango ya uongozi wa Young Africans na kila kitu ambacho wamekifanya so far kuelekea katika mchezo wa robo finali.
Nikushukuru sana, tukutane baadaye.
Nakushukuru sana.
Ni Alwatan Ramadhan Ngoda, mtangazaji na mchambuzi wa soka kutoka Azam Media Limited. Tuko naye hapa Afrika Kusini na hii yote ni kuelekea mchezo wa Ligi Mabingwa Afrika hatua ya robo fainali wa mkondo wa pili, Mamelodi Sundowns wakimkaribisha Yanga Sports Club. Jina langu ni Jenny Kishai na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo.